Inasema na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
Eh, ndiyo. Aha, na humo basi
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu
eh, wakamweka Yesu wapi?
kaburini.
Sasa wewe jiulize, anayewekwa kaburini ni mtu aliye hai ama mtu aliyekufa? Andiko linasema atazikwa na siku ya tatu kufufuka. Mwalimu wangu, tunauliza maandiko, je, Yesu ni kweli alifufuka?
Safi.
28:1, kitabu cha Mathayo 28:5 ndio nzuri sana, kitabu cha Mathayo 28:5.
Mathayo. Maida mtihani mshehe.
Ndio mtihani hivyo, lakini ndo taratibu, ehe, kidogo tu, ehe, 28:5 ndio malaika akajibu,
Aya. Twende taratibu tu. Safi. 28 inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
ndio, ehe, ndio, safi.
Hayupo hapa,
Malaika anasema Yesu hayuko hapa, kwani kama na malaika siku zote hawezi kuwa mrongo.
kwani amefufuka kama alivyosema.
Malaika anasema Yesu amefufuka kama alivyosema. Mwalimu wangu, sasa kama ni kweli Yesu alikufa msalabani, je, kitabu cha Qur'ani kinasadikisha jambo hilo?
Sawa.
Chukua Baruani 3:55, kitabu cha Qur'ani hiyo 3:55. Tuingie kidogo kwenye Qur'ani tupatie habari kamili. Soma mwalimu. Tunaangalia kifo cha Yesu msalabani, maana Waislamu wanasema Yesu hajafa msalabani wala mpango wa kufa msalabani haupo. Hivyo ndio wanasema tu kwa kuzungumza, lakini maandiko hawatoi. Soma
Ngapi? Tatu.
3:55, inaitwa Suratul Imran.
Nimebeba Qur'ani nzito kweli.
Aya, yule bwana anasema maandiko yako mengi, njoo tupatie moja.
Moja tu.
Njoo brother. Yaani wewe ni mtu wa maana sana. Mkaribisheni yule bwana mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti huyu. Mkaribishe yule bwana. Ndio hapa tu msalimia alafu mlete hapa. Amesema maandiko ni mengi mwalimu. Nimemsikia. Yesu hajakufa, amesema hivi. Sasa soma andiko hilo la kwanza la Qur'ani.
Aya 3 55.
3:55. Shehe usikae huko, kuna viti viko hapa, soma.
Pikipiki inaweza chungwa. Kuna askari hapa. 3:50 na ngapi?
Na tano.
Inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Ehe. Kuna mmoja anasema mwalimu, kuna mmoja anasema achana na wajinga hawa. Nimemsikia. Wachana na wajinga hawa. Andiko hajatoa. Na mimi nakuonya, ukizungumza jambo toa andiko. 2:104 Qur'ani.
Kama hii
Wajinga ni akina nani? Soma. Na wewe kuja unitolea andiko kama hilo.
Waislamu
Huyu amekimbia. Waislamu kama huyu anakimbia.
walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Kwa nini? Kwa hiyo Waislamu kwa andiko ndio akina nani?
Wajinga.
Rudi kwenye 3:55.
Aya, tuko Imrani sasa 3:55.
Ehe. Kabisa. Usije ukachokoza ukidhani utachokoza alafu uende.
Aya
Lazima tutakupatia sindano yako tu kulingana na kiwango chako. Alafu unaenda nao ukisugua polepole.
inasema
Soma mwalimu.
dawa ikiingia. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Andiko hili Waislamu hawalisomi, wanaposoma tu wanasoma kwa kukariri bila kujua maana yake. Andiko linasema idh qala Allahu ya Isa. Unaposikia ya ni herufi inaitwa harfu nida ya kuita. Hakuna mwingine anatumia neno hilo, ni Mungu peke yake. Anasema ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya, yaani wewe Yesu nitafanya nini?
na nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Alafu kwa hivyo kulingana na kauli ya Qur'ani, jambo la kwanza la Yesu ni kufa, afe. Alafu la pili ni kufanya nini? Anyanyuliwe.
Kunyanyuliwa kabisa.
Sawa mwalimu? Kwa hivyo ndio Yesu anyanyuliwe mbinguni. Soma Qur'ani 157, mia Qur'ani 4. Kuna shehe fulani amenichanganya pale. Qur'ani sura ya 4, nilikuwa namsikia nisikie dozi yake iko wapi.
Haya, yaani kila mmoja na dawa.
Qur'ani sura ya 4, kila mmoja ana dozi yake. Qur'ani sura ya 4 aya 158.
Inasema bali Mwenyezi Mungu
Ehe. Sasa andiko linasema bali Mwenyezi Mungu.
alimnyanyua kwake.
Kwa hivyo unaposikia andiko linasema alimnyanyua kwake, kulingana na 3:55 alinyanyuliwa baada ya kifo.
Chake. Mwalimu, tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa hivyo lazima Yesu afe ndiposa aweze kunyanyuliwa juu. Andiko la kwanza inasema bali inasema nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa swali tunauliza, je, Yesu alikufa ndiye anyanyuliwe kwa Mwenyezi Mungu? Mwalimu wangu, 3:55 Qur'ani hiyo ndogo.
Ndio natafuta tu hapa.
Taratibu, vitabu ni vingi tu utaiona.
Meza.
Taratibu tu.
Haya.
Iko hapo hapo mahali ulikuwa unasomea.
Hapa tu nimeiona.
Ndio hiyo.
Safi.
Ehe.
3:55.
3:55. Sasa piga kwenye Tanibi ukurasa 100.
Ukurasa 109.
Safi.
Haya.
Ehe.
Haya, inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Mtihani. Inasema hivi. Inasema kuwa Nabii Isa amekufa.
Ni kitabu gani unasoma?
Hii ni Qur'ani.
Qur'ani ndio inasoma eh?
Qur'ani tukufu.
Inasema kuwa Nabii Isa ni nini?
Amekufa ni jambo la hakika kabisa
Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Qur'ani ndio inasema Yesu amefanya nini?
Amekufa.
Kwa hivyo kuwa Yesu amekufa kulingana na Qur'an ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume. Labda kuna mtu atapinga aseme sio Qur'ani, tutamsubiri kwenye meza. Lakini sasa swala la kusema kwamba Yesu hakufa na kunyanyuliwa juu ilinatokana akina nani? Hiyo kitabu umeacha hapo, hicho chekundu hicho ukurasa wa 14 soma. Maana ukisema jambo lazima uthibitishe. Hebu tujuane, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Waislamu, asalamu alaikum kwa mkono. Waislamu. Huyu ni Muislamu. Waislamu wangapi wako hapo? Kwa mkono tu. Yule bwana anasema ni Muislamu. Sheikh, njoo tusalimie kidogo. Njoo tusalimie kidogo. Na ni Muislamu lakini amelewa. Sasa sijaelewa hapa inakuwaje na watu wamefunga. Sasa yule kidogo ana mtihani sana. Mwalimu wangu, nimepita sehemu fulani leo kuingia hivi napata jamaa anatafuna na amevaa kanzu kabisa.
Kabisa.
Nikashindwa hapo inakuwaje. Kwa hivyo niliwaambia huwa wafundi, soma kitabu
Haya, ukurasa wa 14 inasema
ukurasa wa 14. Yaani nashangaa jana Waislamu walijaa hapa mwalimu. Ni jambo la kushangaza leo hakuna Waislamu hapa, inakuwa kwa namna gani? Na unasikia wanasema wako na imani, imani gani? Wakati hawako hapa. Ala, soma kitabu.
Nilikuwa nasoma yani mwandishi kwanza kieleweke mwalimu wangu, kimeandikwa na Alhaji Hadrat
Ehe. Na nani? Ali Haji. Na ukisikia Ali Haji ina maana ni mtu ameenda kuhiji.
huko kuhiji
Maana ukienda kuhiji kama ulikuwa unaitwa Onyango, sasa ukienda kuhiji ukirudi unaongeza hapo mbele Ali Haji Onyango.
Hatari
Kwa hivyo ni mtu anajua elimu vizuri. Soma.
mwalimu, nyanja hizo hatari.
Hatari sana.
Inasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu,
Nabii Isa, na usikilize, ni kitabu cha Waislamu hicho kinasomwa, na sidhani kama kuna Muislamu amewahi sikia kitabu hiki kisoma msikitini. Nabii Isa alifanya nini?
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
baada baada ya kifo chake.
ati ya nini? Kwa hivyo kuinuliwa kwa Yesu juu kulingana na Qur'ani ni baada ya kifo chake. Lakini ukiuliza Waislamu wa dhehebu la Sunni wanakwambia hapana, au usifunge, tuko tu hapo. Tujamaliza hapo hapo, tunarudia hapo. Sawa. Ukiuliza dhehebu la Sunni watakwambia Yesu hakufa, alinyanyuliwa mbinguni hivyo tu mzima mzima. Aliponyanyuliwa mzima mzima atakuja tena, sio kurejesha ufalme mwalimu, atakuja aoe. Usikilize vizuri, atakuja aoe alafu akufe kifo cha kawaida cha ajali.
Nakusikiza.
Ukiuliza ni andiko gani nasema hiyo ndani ya Qur'ani, Muislamu anakuangalia na meno hana. Sasa unashindwa hiyo imani ameitoa wapi? Lakini vitabu vya maulama wasomi wanasema Yesu Isa amenyanyuliwa mbinguni kwa Allah baada ya kifo chake. Ina maana alikufa kwanza ndiposa akanyanyuliwa. Endelea na mahali umeachia mwalimu.
Inasema maneno nitakuinua
Ehe. Maneno maneno nitakuinua.
au nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha.
Ndiyo wapi? Ya Angalia vile wasomi wanafafanua.
Maneno nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha. Inni mutawafika warafiuka ilayya, nitakufisha kisha nikunyanyue kwangu.
Warafiuka ilayya.
Endelea na mahali umeachia mwalimu.
Inaendelea ikisema hivi, ni lazima tufuate kanuni za lugha.
Ehe. Sasa shehe hapa anaambia Waislamu lazima ufuate kanuni za lugha. Huwezi toka tu unasema lugha inasema ya hapana. Fuata kanuni za lugha.
Linalotajwa mwanzo lazima litendeke kwanza.
Linalotajwa mwanzo lazima hilo litatendeka mwanzo. Maliza.
Lakini pengine maulamaa
Usikilize hapo vizuri. Pengine maulama
wanajua kanuni hizi vizuri zaidi
wanajua kanuni hii vizuri zaidi Unaona vile elimu ya Kiislamu inapeleka.
kuliko Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu anasema utakufa alafu nikunyanyue kwangu. Maulama wanakuja anasema hakuna, wewe utanyanyuliwa kwangu kwanza ndio ukuje ukufe. Ndio mwandishi anasema pengine maulama wanajua sana kuliko Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu unaweza jua kumuliko. 21:23 Qur'an.
21:23 Ndani ya Qur'ani.
Qur'an. Sasa ukijua kuliko Mwenyezi Mungu, si wewe umekuwa zaidi ya Mungu? Itabidi Mungu akuje kwako kuconsult. Bwana, unaonaje? Tusemeje kauli hii? Jambo ambalo haliwezekani. Soma.
Haulizwi Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu haulizwi, haulizwi Mwenyezi Mungu anayofanya, kwani yote ni ya haki.
anayoyafanya, kwani yote ni ya haki. Lakini wao viumbe
Wao viumbe ambao wanasema Yesu hakufa msalabani, siku ya kiyama, ngoja wewe subiri nyundo, wacha ile mnasema utapata kwenye makaburi, nyundo itakuja kwa kichwa chako.
wataulizwa.
Kwa nini ulikataa Yesu akufa msalabani? Kwa nini? Kwa nini ulifundisha? Kwa nini ulitembea huku ukisema Yesu akufa msalabani? Ni kuonyesha kwamba wanadamu wanadai kujua zaidi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa mawazo ya Waislamu wanasema kwamba wakati utasikia nitakufisha ni tukio ambalo litakuja tukia baadaye, future tense, mwalimu wangu. Kwa hivyo inaposema nitakufisha, Nabii Isa nitakufisha, inamaanisha wakati wa kiyama. Mwalimu, tuko pamoja?
Kabisa.
Eti ni wakati wa kiyama ndio atakuja kufa. Kama ni hivyo, wacha tuulize Qur'ani 39:30 Qur'ani 39:30.
Safi. 39:30.
Mimi naona kanzu zinapungua tu, Waislamu wanapungua, na ninaomba wapungue kabisa, wabatizwe. Misikiti yote ibadilishwe kuwe makanisa, watoe ile kalima la ilaha illa la, hapana, waandike ashhadu an la ilaha illa Yesu wa bulisi rasulihi. Yaani hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Yesu na Paulo ni mtume wake. Soma andiko hilo, hiyo ndio shahada ya kweli.
39:29. Mwenyezi Mungu
Shehe, ngoja kidogo. Ujambo bwana? Ujambo? Huyu ameshika mfuko. Yaani mimi nataka usisumbuke ukikaa hapa. Njoo ukae kwa kiti hapa tujadiliane machache shehe wangu. Maana Qur'ani imesema Yesu amekufa, wewe unakataa. Kwa hivyo unapinga Qur'ani. Rudia, anashangaa ni Qur'ani gani? Soma tena kwa Qur'ani walimu. Ukurasa wa 109.
Inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa, shehe, sikia ukienda
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo Ni Biblia imesema ama ni kitabu gani?
Hii ni Qur'an.
Kwa hivyo Qur'ani inasadikisha Yesu amefanya nini?
Amekufa.
39:30, rudi hapo maana ashaenda. Yaani mimi nikikuona lazima nikusindikize ukienda. Siwezi kukuacha hivyo, ni makosa mwalimu wangu.
Safi.
Soma.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika.
39:30.
Aya 30.
Ndio.
Kwa yakini.
Kwa yakini Muhammad anaambiwa kwa yakini, maana tumetoa andiko hili kwa ile kauli ambayo Waislamu wanasema wakati nasema inni mutawafika, yani nitakufisha, ni kitu kitatukia baadaye. Hapa andiko hili nasema kwa yakini wewe Muhammad utafanya nini?
Utakufa.
Hiyo utakufa ni future ama ni kitu kimepita?
Kimepita. Hii kulingana Muhammad.
Ukisoma soma ni future.
Oh, hii ni future.
Sasa Muhammad yuko hai?
Alikufa.
Si unaona vile Waislamu wamechanganyikiwa. Na ndio sababu nasikia 157 Qur'an.
Ine 157.
7 758.
Haya. Haya 758.
758. Ndio sababu unaona kidogo hapo imekuwa na mtihani kuelewa lugha. Na Sheikh ametoa tu akasema tuelewe kanuni ya lugha vizuri ili tuweze kusoma
Haya. 758.
757.
Ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata mtume
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
wala Sasa yeye hajui kusoma wala kuandika, atawapatia elimu ya kweli mwalimu wangu?
Tunaona hapo itakuwa ni mtihani.
Kidogo kabisa.
Kwa hivyo somo la siku ya leo tumekuwa tukiangalia kifo cha Yesu msalabani ambacho Qur'ani imesadikisha, Biblia imesadikisha na vitabu vyote vimesadikisha kwamba Yesu amekufa msalabani kwa sababu ya ondoleo la dhambi zetu. Mwalimu wangu, tumfuate Yesu mpaka mbinguni.
Na
Je, Yesu wewe ukiwa mbinguni uliwahi kufa? 1:17 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
inasema hivi, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ehe. Ndiyo. Alafu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
akisema nini? Usiogope. Ehe. Na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa,
Yesu anasema nalikuwa, kipindi ambacho kimepita, nalikuwa nimekufa, na tazama.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Na kwa hivyo Yesu mwenyewe anakubali alikuwa amekufa na sasa yuko hai hata milele na milele. Je, wakati yuko sasa atawahi kufa tena? 6:9 kitabu cha Warumi. 6:9.
Warumi 6:9.
Nina imani ndio hiyo 6:9.
Safi.
Ehe.
Inasema tukijua ya kuwa Kristo
Ndio. Tukijua kuwa Kristo Yesu,
akiisha kufufuka katika wafu
Kristo akiisha kufufuka katika wafu, kwa hivyo Yesu hatakufa tena.
hafi tena tena.
Hiyo ndio Biblia. Yesu amefufuka katika wafu na hafi tena. Lakini Mungu wa Waislamu je, tunamsubiri kipindi gani? 8:24 Qur'ani, mwalimu wangu. Yeye pia naye anakufa, lakini kufufuka hajawahi fufuka, wala mpango wa kufufuka hakuna, ndio inakufa hivyo. 8:24.
Enyi mlioamini,
Kama kuna mtu ako na swali anakaribishwa kwenye meza, Muislamu, Mkristo, mwenye ako na swali. Maswali ni mengi tu mwalimu wangu.
Kabisa.
Soma mwalimu.
Enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yanayokupeni uhai mzuri wa duniani na ahera, na jueni ya kuwa
Ndio. Ehe. Na ningeomba hivi mwalimu wangu, kuna rafiki yangu namuona kwa mbali sana, ningeomba apatiwe kiti. Kuna yule bwana pale na kilemba yule. Huyo amevaa kilemba. Wewe unaenda, ningeomba ukae hapa usikize maneno ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa kiti tu hapo usikize alafu uende. Nimekuandalia kiti wewe na viti viwili hapo. Njoo brother, njoo kwa kiti. Hata yeye ananiambia muda, sijui anaenda kufuturu hapa inakuwaje. Soma mwalimu. Unajua ni vizuri, maana ni maswali mengi tunajiuliza mwalimu. Maana Wakristo wako duniani sawa, lakini mbona mimi sina kilemba na mimi ni Mkristo?
Hapo sasa.
Sijui kama mwalimu ushajiuliza hii swali.
Mbona sina?
Si mimi ni Mkristo na hao ni Wakristo, mbona sina kilemba?
Hapo inakuwa kwaje?
12:4 wa Methali.
Methali 12:4.
Sijui kama ndio hiyo, soma tusikie kama ndio hiyo.
Ndio hiyo tu. Mbona sina kilemba?
Mbona mimi ni Mkristo niko hapa sina kilemba? Nilikuwa nataka yule bwana akuja nisaidie, maana namuona na kilemba na mimi sina kilemba. Yeye anasema ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Mbona mimi sina kilemba na yako na kilemba?
Na sijui Paulo alivaa kilemba gani?
Hapo ndio nashindwa. Tunasoma Biblia gani? Hebu soma mwalimu 12:4 Methali.
Mwalimu wangu. Safi. Mtihani. Haya, inasema
Akija basi tutakuja kuwasiliana tu. Hata mzee anasema ako na muda anakimbia. Mzee ungetusaidia. Mbona sisi hatuna kilemba? Mungu anasema hivi 21:26.
Anarudi.
Mzee sikiliza 21:26 Ezekieli.
Hapa pengine angekuja. Haya, mimi nasoma tu.
Mzee usikilize tu.
Aya 21 20.
21:26 na ukiwezea unakaribia tu na tunazungumza machache.
Bwana Mungu asema hivi,
Mungu anasema hivi, mzee sikiliza. Mungu anasema hivi, ativaa kilemba.
kiondoe kilemba. Ondoa. Iondoe kilemba.
Kwa hivyo Mungu anasema tuondoe nini?
Kilemba.
Sasa mbona mimi sina na yule mzee ako nayo? Mzee, ungeshikwa na upendo wa Kristo ungekuja utusaidie. Aidha nimepotea ama sijui namna gani mwalimu wangu.
Inakuwa hivyo. Kwa njia ya unyenyekevu.
Mzee anakuja, barikiwa sana.
Sawa.
Na utayarishe Zakaria.
Asante sana. Unajua watu wa imani ni vizuri kuwa katika sehemu. Wacha mzee anisalimie kwanza. Mzee ujambo? Uko mzima eh? Asante, nashukuru Mungu akubariki sana. Niko salama. Sasa angalia pale. Mpatie kiti hapo akae vizuri. Haya mzee, naomba ukalie tu kwa kiti. Naomba ukalie kwa kiti tu.
Ala.
Alafu ukiwa na maji mumletee mzee wa maji, muandae maji. Ujambo mzee? Ujambo. Weka maiki vizuri hivi.
Naweka.
Uko mzima eh?
Mimi mzima.
Mimi naitwa Kasina na mimi ni Mkristo.
Ndio.
Na wewe?
Na mimi Mkristo.
Na unaitwa nani?
Benjamin Kamau Ng'ang'a.
Sasa unajua kuna jambo ambalo liko hapa tunashangaa.
Ehe.
Mimi ni Mkristo na wewe ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Lakini inakuwaje mimi sina kilemba na uko nacho?
Hiyo ni wewe kupenda kwako.
Ah, kupenda kwangu.
Kwa maana ukisoma Zakaria 3 na Isaia 61 itakwambia wavae kilemba kutoka kwa baba yao.
Isaya ngapi?
Isaia 61 ama Zakaria 3, kwa nini Mungu aliweka hiyo kilemba hapo?
Isaya 61.
Hebu soma hapo.
Oh. Oh, sawa.
Ni kwa nini aliweka hiyo kilemba?
Ehe.
Mtu afunge.
Sawa. Mpatie somo. Mpatie microphone ya somo. Mpatie mic.
Isaia ngapi?
Amesema Zakaria, sijui Isaia 61 kutoa fungu gani?
Crown of Glory. Haya,
Amesema usonge songe 61 Isaya.
iko hapo
Ukisonga songa hapo hapa tu.
61.
Ehe.
Anasema haya, inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenye wanyenyekevu wa.
Ehe. Ndio.
Haya, tusaidie maiki.
Ehe.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi, uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walio waliao.
Ndio. Ndio. Ehe.
Tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu,
Wapewe taji ya maua badala ya majivu.
mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili yatukuzwe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza mji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Ndio. Ehe. Ni andiko gani alikuwa anatafuta?
Ama tukusaidia Biblia hii ya Kiingereza unaweza access.
Sijajua anatafuta andiko gani.
Haya, tuko verse 5 Isaiah 61 eh. Niendelee. Haya, bali ninyi mtaitwa maida mtihani.
Ehe.
Sita, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Ehe. Ehe.
Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Ehe.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedha wataifurahia sehemu yao.
Ndio.
Basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Naam.
Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, naichukia wivu ya uovu.
Ehe. Ndio.
Maana nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote.
Mhm. Naam.
Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Hebu mpe maiki.
Niko verse 10 sasa, ndio nataka kuanza.
Hebu mpatie maiki. Mzee, chukua maiki. Ni andiko gani unatafuta haswa? Isaya 61 ngapi? Maana sasa hivi tuko verse 10.
Ile mimi natafuta ni mahali naandikwa kilemba.
Isaya sasa tumefika verse 10. Sasa sijui unataka tusome mpaka wapi?
Hebu maliza hapo.
Sawa.
Haya, nimalize verse 10 eh. Haya, inasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Kama bwana harusi ajipambavyo alafu
Maana kama ni hapo eh?
Amepata kilemba. Hoja yako hapo ni gani mzee?
Mimi nasikia ukisema kwa nini wakulima wanavaa kilemba na ni Wakristiano na mimi ni Mkristo na sivai kilemba. Hapo ndio nilikuwa nataka wewe useme. Unajua watu sasa hao wanavaa kilemba ni wa Mungu. Hata wewe ni wa Mungu.
Kabisa.
Hakuna mtu hapo iko na nje. Kila mtu ni wa Mungu.
Wa Mungu.
Ikiwa anapigania nini kwa wewe?
Sasa hicho kilemba kimetajwa hapo ni kama hiki umevaa, ni kama hiki kimetajwa kilemba cha maua, si ni kweli?
Ndio. Ni kama hii hapa. Kisha maua.
Mpe arudie, mpe arudie. Ongea kwa maiki mzee.
Mimi nataka tuende Zakaria 3.
Kwa hivyo hapa imekufa.
Lakini anataja kilemba.
Kilemba cha maua.
Sasa usije tuwezi kuvaa kilemba ya maua.
Si ndivyo Biblia imesema, si wewe ungetoa andiko hilo?
Tunavaa ngoja tuseme hivi, twende hapo pengine ya Zakaria 3.
Ngoja ya mpatie mwalimu. Kabla ya Zakaria hapo Isaya.
Imesema hivi, inasema
Ndio.
nafurahi sana katika Bwana.
Kama bwana harusi.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Kama maana amenifunika vazi la haki
Mungu amenifunika vazi la haki
kama bwana harusi
kama bwana harusi.
ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Mpe maiki. Kimetaja kilemba cha nini mzee?
Unajua vile tunaenda mimi nataka kwanza tuanze Zakaria 3.
Oh, hii hutaki sasa.
Zakaria 3. Hapana, anataja kilemba lakini sasa vile unasema ni cha maua.
Hii Sio mimi nimesema, ni andiko. Sio mimi.
Soma Zakaria 3.
Sio mimi nimesema mzee, ni andiko limesema kilemba cha maua.
Twende pole pole tueleane.
Haya sawa.
Ndio, sababu sasa hapo hapo 3.
Zakaria 3 ngapi? 3 ngapi?
Hapo hapo mwanzo tu 3.
Hapo hapo mwanzo. Msomee mwalimu.
Ndio.
Yoshua.
Mwalimu, iko na aya karibu 10. Sasa sijui nisome ya gani maana.
Amesema tu hapo hapo, sasa sijaelewa.
Basi basi.
Anataka kuanzia 3 ndio kuna point.
Unajua maida mtihani. Inasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu.
Mtumishi ndio. Akamwonyesha nani?
Yoshua tena kuhani mkuu.
Anaendelea. Yoshua tena ni kuhani mkuu.
Sawa, amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Endelea. Alafu na shetani. Safi.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Ndio.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Safi.
Je, hiki si singa kilichotolewa motoni?
Je. Naam.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Basi Yoshua nini? Alafu
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Alafu
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Mpe mic. Nafikiri amepata pointi yake.
Sasa haya, hiyo ni kilemba, sivyo?
Ndio.
Si ni kilemba?
Ndio.
Wewe umefuatilia andiko mzee?
Nimesema
Yoshua mzee. Yoshua alivikwa kilemba peke yake ama kuna vitu vingine alivikwa?
walifungwa hivi, sio Joshua peke yake.
Kuna vitu vingine, naomba kitu kingine wewe wapatie kitu kingine. Yoshua mzee. Mzee ni wewe.
Nilikuwa nataka nilikuwa napigania kilemba tu.
Ndio nakuuliza hivi. Yoshua, tusiende kwa kilemba tu. Yoshua amevikwa kilemba peke yake ama kuna mavazi mengine amevikwa?
Sio naona hata mimi na kilemba na mimi.
Ndio nauliza. Sawa, hapo nacho sijakataa, nimemwona akija.
Siko.
Lakini nauliza hivi, kulingana na Zakaria umesoma, Yoshua alivikwa kilemba peke yake ama alivikwa na mavazi mengine?
Mavazi mengine tutataja, tulikuwa tunataja kilemba.
Ati?
Tunaongea maneno ya kilemba.
Kwa hivyo mavazi mengine hatutaki.
Ile gani?
Tukimbie kwa kilemba tu. Kaa huko, kaa pale kando. Kaa pale kando.
Ndio.
Kwa hivyo kilemba, tuchukue kilemba tuachane na mavazi mengine.
Hata wakati nilikuwa ukisema, ulisema wewe ni Mkristo na Mkulima naye ana kilemba.
Mimi ni Mkristo.
Sisi sio watu moja.
Nilikuwa nashangaa mbona sisi ni Wakristo na mimi sina kilemba na wewe uko nacho.
Ndio. Hiyo ni vile wewe mwenyewe. Najua Mungu hataki kukosa mtu ambaye kile anataka anataka.
Sasa acha nikueleze hivi mzee. Yoshua kilemba alichokuwa anavalishwa pale sio kilemba hiki umevaa.
Ni gani?
Maana hebu mpatie mpasikie. So, umeuliza ni kipi? Patia hiyo mic. Patiana kwanza pale somo.
Okay,
Ngoja tusome kwanza alafu tunakupatia mic. Wacha isome kwanza tunakupa mic. Chukua mic mwalimu usome kwanza.
Sasa
Unapatiwa mic mzee. Wacha tusome kwanza. Alafu nakupa mic. Patiana mic kwanza. Unapatiwa microphone usijali.
Wapi mwalimu?
Mzee, kilemba ambacho Yoshua alivikwa sio hiki.
One.
Maana hiki Mungu amesema hivi, rudia Ezekieli 21:26.
Ezekieli 21:26. Aya inasema hivi.
Ndio. Microphone moja. Soma.
Aya Ezekieli 21 20 ngapi?
26.
Inasema Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Mungu anasema nini? Ati Mungu anasema nini?
Kiondoe kilemba.
Mpe mic. Mzee. Ni wewe tu, hatujamalizana na wewe. Tumalizane kwanza ndio tuende kwa huyu.
Ni nini unasema?
Mungu anasema ufanye nini?
Kilemba.
Uondoe nini?
Nini?
Mungu anasema uondoe nini?
Niondoe nini?
Hujasikia? Mpe arudie tena.
Hapana.
Mpe arudie. Soma.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Mungu anasema hivi, Mpe maiki. Mungu anasema ufanye nini mzee? Uondoe nini?
Nyingine.
Mungu anasema uondoe nini?
Au sema niondoe.
Mpe arudie tena. Mpatie arudie. Patiana maiki pale kwanza. Patiana maiki pale kwanza. Utapatia maiki, usijali, tunamalizana na huyo alafu tukuje kwako. Mpe maiki. Bwana Mungu anasema nini mwalimu?
Bwana Mungu asema hivi.
Mzee anasema haijasema hivyo. Nasikiza vile Mungu anasema.
Aya ndio hiyo, angalia ndio hii. Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Anasema nini? Mpe maiki. Mzee
Anasema hapo mbele.
Hapo mbele. Soma hapo mbele tena.
Aya, kiondoe kilemba, ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya Kwa nini?
Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka.
Alafu Onyo la kwanza, la pili, la tatu, Mpe maiki.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Maonyo matatu. Mungu anasema mzee, uondoe nini?
Niondoe nini?
Haujasikia?
Mambo ya kuondoa kilemba iwezi kuondolewa.
Haiwezi kuwa na Mungu anasema uondoe.
Na mbona Mungu alisema kilemba? Kwa nini aleta maneno ya kilemba?
Ni kwa sababu gani? Mpe usikie 4:9 Methali.
Kwa nini aleta kilemba? Hii Mungu tu peke yake. Kwa nini aleta kilemba tu kwa Kristo?
Sasa sikiliza 4:9 Methali.
Yaani kitu ambacho hawajaelewa. Kilemba kinapotajwa zamani zetu si hii ya kufunga.
Sio hii.
Ndio hii mzee eh? Inasema hivi 4:9 Methali.
Unajua niliona wengine wako Irani mwalimu, wamefunga kilemba mpaka kinafika hapo.
Aya inasema Atakupa.
Soma. Mungu